Naam, ndugu mfuatiliaji wetu wa vipindi hivi vya lugha ya Kiarabu, nipende kuwakaribisha tena. Marhaban bikum, karibuni sana. Punde tu tumeona juu ya sehemu ya kwanza ya jumla ismiya, yani nominal sentence fi lugha al-arabia, nominal sentence katika lugha ya Kiarabu. Na sasa tumeona sehemu ya kwanza inaitwa mubtadaun, na sasa tunaingia kwenye sehemu ya pili ya jumla ismia ambayo inaitwa khabar. Khabaron. Khabaron. Hii ni sehemu ya pili ya jumla ismia, nominal sentence, sentence ile ambayo inaanza na nomino. Sasa khabaron ni nini? Khabaron ni taarifa kuhusu nomino ambayo imeanza katika jumla ismia. Ukianza kutuambia atalib, kwa mfano ukatuambia atalib au almudarisu, almudarisu, yani mwalimu, the teacher, the teacher what, nini sasa? Tunategemea khabar, tunategemea khabar, taarifa kuhusu mubtada. Hii ni mubtada, tunataka sasa taarifa kuhusu mubtada. Kwa tuambie sasa kuhusu mubtada. Kwa hiyo utatuambia labda almudarisu jamilun, jamilun, jamilun. Hii ni sentensi kamili sasa. Kwa hiyo hii ya kwanza hii inaitwa ni mubtada, hii inaitwa khabar. Mubtada wa khabar. Kumbe khabar imegawanyika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ni hii sasa, inaweza ikawa ni ismu dhahirun, ni noun ambayo iko very clear, ni nomino inayojieleza yenyewe, kwa sababu hii ni adjective, yani sifaton, inaitwa sifaton. Lakini sifaton, sifa, adjectives zozote, vivumishi vyote katika lugha ya Kiarabu vinaingia kwenye kundi la nomino. Kwa hiyo hii ni ismu dhahirun kwa sababu ya hizi alama hapa. Tutaendelea kujifunza tu jamilun, tutaendelea kujifunza. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza ya khabar. Lakini ningeweza nikasema kwa mfano almudarisu, the teacher, almudarisu yadrusu au yaktubu. Naam, yaktubu, yaktubu. The teacher is writing. Hii sio ismu dhahirun kama hii. Hiki ni kitenzi, the teacher is writing. Lakini unavyoona hii kama ni kitenzi kimsingi, kimsingi ni sentensi kwa sababu inambeba mtenda tendo. Tutakuja kuona baadaye huyu mtendaji anaitwa fa'ilon, fa'ilon tutakuja kuona baadaye amebebwa ndani mwa hiki kitenzi. Kwa hivyo hii ni aina ya pili ya habari ambayo tutaita sasa ni jumla faleya. Kuna ismu dhahirun, aina ya pili ni jumla faleya. Lakini kuna aina ya tatu, tungesema aina ya tatu ya khabar ni jumla ismiya. Ni jumla ismiya. Kwa mfano ningesema, tutakapoendelea kujifunza tutakuja kuona juu ya kitu kinachoitwa idhafa. Mfano nikasema mwanafunzi wa chuo hiki ni mpya. Kwa nitasema talib Talibu almahadi jadidun. Jadidun. Unaweza kuona sentensi yetu imeishia hapo. Neno la kwanza inaonyesha hii ni jumla ismia kwa sababu ni noun. Mwanafunzi wa chuo ni mpya. Talibul maahadi jadidun. Okay? Sasa kutoka hapa mpaka hapa mwishoni, maanake hapa kuna kilichofuata bado ni noun. Kwa hiyo hii ingeweza kuwa bado ni jumla ismia, ungeweza kusema almahadu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo bado ni noun, sio kitenzi hiki. Kwa hiyo hii khabar inaweza kuwa pia ni jumla ismiyatun au ikawa jumla faliyatun kama ambavyo tutaendelea kujifunza. Lakini khabar inaweza kawa pia mwishoni, tunafika mwishoni, khabar inaweza kawa pia ni shibhu jumla. Tutajifunza, tutaelewa tu tunavyoendelea kwa pamoja. Shibhu jumlatin, shibhu jumla, unasema shibhu jumla au shibhu jumlatin. Okay, hii ni nusu sentence, half a sentence, semi sentence. Kwa Kiingereza tunasema semi sentence, semi sentence. Kwa mfano nikisema in the class, fil madrasati, fil madrasati, fil madrasati, in the class, hiyo ni shibu jumla, nusu sentence. Fil madrasati, hapa hii ni khabar, lakini nategemea sasa nipate mubtadaun. Hapa ningeweza kusema kamelun, kamelun fil madrasati, fil madrasati. Kwa hiyo Kamal yupo darasani. Kwa hiyo hii kutoka hapa kuja hapa, hii ni shibhu jumla, fil madrasati, in the class. Nategemea kitu zaidi. Kwa hiyo Kamal yupo wapi? Darasani. Hii ni aina pia ya khabar. Kwa hiyo mpaka hapo tumeona aina hizo tatu au nne za khabar. Kwanza ismu dhahirun, ismu dhahirun, kwa mfano unavyosema atalibu jadidun, au inaweza kawa ni jumla ismia, inaweza kawa ni aina ya pili ya khabar. Kwa mfano vile kusema talibul mahadi jadidun, au khabar inaweza kawa pia ni jumla falia. Kwa mfano nikasema atalib yaktubu jayidun, mwanafunzi anaandika vizuri. Atalibu yadrusu jayidun, unaona? Au habari yetu ikawa ni shibhu jumla, ikawa ni semi sentence, sentence ambayo haijakamilika. Fil madrasati, Kamelun fil madrasati, Kamelun is in the class. Kwa mpaka hapo tumefikia sehemu ya mwisho ya sehemu hiyo ya pili ya jumla ismia, na vipindi vijavyo tutajifunza pia kuhusu jumla falia, verbal sentence.